Nawahusia vijana wote ambao wameoa na wale watakaoa, likija solution kwamba sasa imefika wakati wa kutoa talaka, usikubali kutoa talaka zote tatu. Hata akushikie kisu, simwache talaka tatu. Jitahidi kwa kadri ya uwezo wako, kimbia usije ukachomwa kisu, lakini talaka tatu usitoe. Kama ni kutoa, toa talaka moja tu. Utanishukuru ukichukua advice. Mimi nilishawahi kwenda hii ni mifano, wenyewe wanawezekana wakawa wanasikia wakajua niyo, lakini kwa sababu siwataji majina, ni mawaidha. Nilishawahi kuamshwa nyumbani kwangu usiku, kaja mwanandoa mmoja anambia, niokoe, niokolee, ndoa yangu imevunjika. Imekuwaje? Mume wangu alikuwa mwanamke, mume wangu kaniacha, nimeshapewa talaka, lakini namtaka, tena siku hiyo hiyo halijachomoza jua, usiku ameachwa, mume ameondoka. Saa 6 sijui ile saa 7 usiku ananigongea, anamtaka mumewe, kwa sababu kaondoka, kaona kweli ndio yale alikuwa anamtisha tisha, atake kuona kama anapendwa huyo jamaa, akatoa kweli talaka. Tena ananiambia twende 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 twende, wapi? Kwake kwengine, ana wake zaidi ya mmoja. Sasa yeye ndo kaomba talaka, sasa yeye anataka kwenda kuomba. Ikabidi mimi nitoke usiku, tukatoka tukaenda tukamfuata. Bwana, nimekuja kuomba radhi kwa kutanisha, na alhamdulillah, hao ndio wanawake. Anaomba mwenyewe talaka, alafu anaanza kulia, anaanza kupapatika, anaharibikiwa, alafu anatafuta solution. Na yule bwana alikuwa muungwana, akamrejea mkewe, wakaendelea. Sasa sijui uko mbele ya safari mambo yalienda vipi, lakini inatokea hivyo. Sasa usije wale wako ukaambia wewe, tena wanakuambia sasa kama ni mwanamume kweli hasa, alafu amekamata kiuno hivi, ziandike zote tatu ni kuone, alafu anakujejea ile kuku frustrate yani. Wewe si unajiona mwanamume, aliandike sasa, hii hapa karatasi. Na wewe sasa ili kuthibitisha ni mwanamume unaandika kweli. Nimekuambia jifanye bwege utafaulu, jifanye mjinga utafaulu, utasave ndoa yako, na kusave ndoa yako una save ndoa, maisha ya watoto wako na hali zako. Basi kama ni kuacha, at least we andika talaka moja. Hii akina mama wazee zamani walikuwa wanaita talaka dawa. Ukisikia talaka dawa, haya ni maradhi haya, hii inaitoa kama dawa, na kweli inakuwa dawa. Anakwenda kwao mtu wiki mbili hazifiki, si ni hedhi tatu talaka ile kuisha eda, hata hedhi moja haifiki. Utaona mama, mi narudi kwa mume wangu. Sasa akirudi usije kwamba nyo, si ulitaka wewe talaka, unafuata nini sasa? Hapana, na wewe utakuwa kama yeye sasa. Wewe ni nani? Arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu. Anta qawi, wewe una nguvu, wewe una akili, wewe ni hakimu, una hikma. Hivi vitu vyote umepewa, na ndio maana talaka hakupewa yeye, ndio maana umepewa wewe utasarraf kwa hekima. Hii ni solution ya at-talaq. Nenda kidogo kidogo kwa maandishi na Qur'ani namna ilivyotufundisha.